Tuko mtaani kwetu na tuko na Medi, afisa habari wa mabasi. Tuna kesho sisi mabasi tuna mechi pale Uwanja wa Taifa kuanzia saa 10 jioni pale kwa kiingilio rahisi kabisa shilingi 2000 ya Kitanzania,
Naam.
Ndio.
ambayo kesho tunamenyana vikali na Nyasubi.
Nyasubi FC.
Walikuwa ni mabingwa watetezi wakati wa msimu uliopita. Kwa hivyo kesho tunakutana pale Uwanja wa Taifa. Msimu uliopita au ni nini?
Walikuwa, yani bado.
Si bado. Okay, ni mabingwa watetezi katika ligi hii hapa.
Ndio, katika ligi hii hapa.
Umenichanganya.
Wanatetea kombe lao ambalo walilichukua msimu uliopita.
Wakati ule. Si nikaa nimefanya ile mambo ya robo finali mbili hapa.
Do.
Ni hatari. Medi, tuambie sasa kuelekea mchezo wa kesho mabasi tumejiandaa vipi?
Naam.
Tunataka tusikie, maanake jana hapa tumejigamba, tumejitamba.
Ni kweli.
Yaani tambo na majigambo zilikuwa nyingi sana jana.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa kwa sababu uko hapa wewe una nafasi nzuri kabisa ya kutuhakikishia kwamba kesho sisi watu tunaanzia 10.
Ndio.
Lakini sisi kawaida watu tunaanzia bao 5 kupanda juu.
Tano kwenda juu.
Inategemea na mtu tunamfikiriaje.
Ni kweli.
Kesho tumepanga nini?
Dada kwanza mimi nikwambia neno moja kwa maneno haya ujue yani. Mimi nawaonea huruma sana ndugu zangu wa Nyasubi.
Kwa nini tena?
Kwa sababu kiuhalisia nimekwambia kauli moja nilivyokuwa naitambulisha historia ya mabasi jinsi ilivyoanzishwa, kwamba timu hii siku ilivyoanza ndio siku ambavyo ilivyoingia kambini.
Sawa.
Ina miezi 9 iko kambini.
9. Sawa. Sawa.
Na wachezaji hawa walikuwa zaidi ya 20. Sawa, tukaongeza wengine 5. Dirisha dogo tumeongeza wachezaji 5, wachezaji 30. Tuna mzigo wa kutosha wa wachezaji na wengine kwanza wao wenyewe hawawajui.
Bwana we.
Kwa hiyo nachotaka kusema mimi, wapenzi wa manispaa ya Kahama waje kwa wingi katika uwanja wa Taifa. Sijajua, labda nikuulize wewe hapa ndugu yangu, sawa eh?
Sawa, niulize.
Unataka soka biliani?
Mi nataka biriani fulani hivi, manyama nyama mengi hivi, mikuku fulani hivi, mibagabaga fulani, ndo nautaka huo.
Labda nikwambie neno moja ni hivi, siku ya kesho.
Sawa.
Siku ya kesho uongozi wa mabasi pamoja na mabasi yenyewe kama ilivyo, tuna vitu viwili.
Sawa.
Kitu cha kwanza tunajifunza kinaitwa flanking attack.
Bwana we, bwana we. Nimesema mabasi sisi ni wasomi. Hivi sio kama tunaelewananga vizuri?
Ndio.
Ehe.
Naposema hii flanking attack, ili ni shambulio la kustukiza.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Jambo la pili tuliandaa, kuna kitu kinaitwa deliberate ambush.
Aha. Wapi mabasi?
Hili ni shambulio, sawa, la kunuia.
Manuizi. Mambo ya manuizi tena.
Manuizi.
Unajua mabasi sisi ni Waislamu, mambo ya manuizi tunayajua sana.
Naam.
Ndio.
Kwa hiyo wadogo zetu hawa mimi nawaonea huruma kwamba waandae kesho kikapu cha magoli. Na alafu nataka niwaambie neno moja. Kipindi cha kwanza mimi nawapiga goli 5. Mimi naongea kabisa ni kauli yangu watu wote wanaisikia.
Kipindi cha kwanza ni goli 5.
Goli 5, kipindi cha pili goli 5, goli 10 wataondoka nazo na ubingwa wao wanajifanya mabingwa mwisho kesho.
Yaani mai zetu kesho wanakula bao 10.
Bao 10.
Mai zetu kesho kipindi cha kwanza wanakula bao 5.
Bao 5.
Kipindi cha kwanza bao 5, kipindi cha pili bao 5. Yani inaitwa Nawaitu robo finali.
Bao 10. Na white.
Na waitu robo finali.
La kwanza, la kwanza, la pili, timu ya mabasi inaishi Nyasubi.
Sawa.
Utaratibu wote wa Nyasubi sisi tunaujua, nzego ya Nyasubi sisi tunaijua vizuri kabisa.
Wacha bwana. Mambo ya kitaalamu hayo unaambiwa.
Mambo ya kitaalamu. Sawa? La kwanza.
Ndio.
La pili, mtaani kwao kama tulivyo katika kipindi leo. Kwa tarumbeta zimeingia. Zitaanzia Nyasubi mtaani kwao.
Hapo hapo kwao.
Hawana hamasa, hawana mvuto hawa. Na kuthibitishia kauli hii.
Aya, Medi.
Nitapita kona zote, pande zote, tarumbeta yapita kwa stendi, itazunguka stendi zote.
Ndio. Ndio.
Hii ya Nyasubi tunawaamsha watu wa Nyasubi kuwaonyesha sisi watoto wa mjini, mpira tunaojua, fitna tunaijua, maneno tunayajua, kwa wajipange kwetu.
Fitna kama fitna kwenye benchi la ufundi imekaa vizuri kabisa.
Acha.
Tuko na Medi, afisa habari wa mabasi, ambaye tunazungumza naye kuelekea mchezo wa kesho ambapo tunaelekea robo finali ya Gold FM Super League.
Na.
Hii ni ligi ya wilaya ya Kahama 2022.
2022.
Hii ni ligi ya wilaya ya Kahama ambapo tunasema robo finali ina timu 8, mechi 4, ambayo lazima ni kila mechi ni mechi ya mtoano.
Yes, mechi ni 4.
Lazima atoke mtu abaki mwingine ambaye anaenda nusu finali.
Yaani unakwenda na mai wako alafu unamuacha.
Sasa mai wa mabasi atakuwa ni Nyasubi. Nyasubi sijui mnasemaje, Gold Breakfast pale sijui mnasemaje, kwa sababu tena mabasi ndo hawa ambao mnawasikiliza namna hii. Jamani, Hatuelewi tena nini cha kuzungumza hapa.
Yaani mimi naona kama kamaliza, afu naona pia muda bado. Sasa tufanyaje? Medi?
Mimi sijamaliza. Mimi nataka niwatoe hofu watu wa manispaa ya Kahama kwamba Mabasi kama Mabasi ni timu ambayo kwanza wachezaji wake wako kambini wote.
Bado. Sawa. Sawa. Sawa.
Na kuthibitisha mpaka muda huu hakuna injury ya aina yoyote ile.
Hatuna majeruhi.
Hatuna majeruhi ya aina yoyote. La kwanza.
Okay.
La pili, kama mimi afisa habari nilichokifanya, nilienda kuangalia sheria za TFF zinataka nini, kwamba uwanjani tuingiaje. Kuanzia daktari wa timu atakuja kulingana na sheria tuliokuwa tumewekewa kwamba daktari atakuwaje, sawa, timu tutakuwa tuiingizaje, na mashabiki wanatakiwa wawaje na majukwaa yao yote. Nimezisikia hizi kauli wanasema kwamba oh, sisi tutachukua hawana uwezo. Nenda stendi, bendi na unguruma kuanzia sasa, sawa, majukwaa yao yote mimi nimeyabeba. Jezi itakayotawala ni ya Mabasi mle ndani. Kwa hiyo wasahau kwamba wao walikuwa kina nani. Na malengo yetu sisi ni kufika mbali, kuziona Simba na Yanga ndani ya manispaa ya Kahama.
Kabisa kabisa.
Na kukutoa hofu, labda nikwambie neno moja.
Sawa.
Surprise.
Surprise.
Vijana saizi watakwenda Buzwagi mgodini.
Jamani.
Watafanya mazoezi katika uwanja wa Buzwagi. Je, yeye ana uwezo huo?
Hana.
Hana. Hana kila kitu jirani yangu.
Hana. Ila Medi utatoa roho.
Majirani jamani, majirani, majirani.
Lingine labda nikukumbushe, lingine nikukumbushe dada yangu neno moja.
Amkeni huko majirani, amkeni. Sawa. Wewe unaga maneno mawili ndio ninachokupendea. Wewe lako ni hili.
Nilisikia ili moja.
Moja tu lenye dakika 5.
Ni hili.
Dakika 5.
Ehe.
Kweli God kama Gold FM wenyewe tunaishukuru kwa udhamini mzuri. Wakatutaka sisi Mabasi na timu zingine. Jamani, mimi God sikipati chochote kile.
Ndio.
Unaona, sikipati chochote kile.
Chochote.
Angalia kwa mfano mmoja, wachezaji 30.
Sawa.
Bajeti yao tu ni 5,600,000. Nimetoka kuzilipa sasa hizi mishahara yao. Yeye ana uwezo huo?
Hana jirani, amkeni.
La kwanza hilo. La pili, sawa.
Ndio, ndio, ndio.
Tukiangalia 60% hii ya hii zawadi tutakuwa kwenda kupewa ni tofauti na gharama ya timu imekaa zaidi ya miezi 9 ndani ya kambi.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo yeye anapokuwa analopoka lopoka kwa mtaani kusema kwamba mimi Mabasi na wamudu, Mabasi wanapendwa na Gold FM, maneno haya aache. Sisi tumewekeza. Sisi tumewekeza.
Tumewekeza.
Na mtaani kwao mimi nawapa taarifa watu wa Nyasubi ni hivi, na ndugu zangu nawapenda sana.
Majirani.
Njooni tusherehekee na tukimaliza ushindi ule kesho timu na nyinyi nawapeni kadi kabisa.
Ndio. Sawa.
Tutatafuta hoteli moja nzuri kula bata na
Tunaenda kula bata
Nzuri sana.
wachezaji kuogelea kama kawaida yetu, watu wa bata.
kama kawaida yetu. Sisi ni watu wenye pesa bwana.
Ndio maana yake.
Watu wa stendi tena.
Tuko vizuri.
Hatari kweli kweli. Dakika ni 45 sasa hivi. Tuko mtaani kwetu, tuko na afisa habari wa Mabasi FC ambaye umemsikiliza kwa uzuri kabisa, amezungumza mengi sana kuelekea mchezo wa kesho kati yake Mabasi pamoja na Nyasubi FC.
Okay.
Mambo ni mengi kiukweli, lakini
Safina, naomba nitoe nafasi ya meseji 6 za mwanzo.
majirani
Tutazipitia hapa. Meseji 6 tu za mwanzo tutazipitia hapa kuelekea mchezo wa kesho kati ya Mabasi na Nyasubi FC. Wewe ambaye unatusikiliza kwa sasa hivi, nini ambacho unakizungumzia ama unaionaje mechi ya kesho? Unaiona wapi Mabasi, unaiona wapi Nyasubi, hasa ukizingatia Nyasubi ni mabingwa watetezi.
lazima uchapie kusikia kuna kadi tena shogangu.
Ni mabingwa watetezi na ni washindi wa ligi hii kwa msimu uliopita.
Baada ya hapo bata. Sawa.
Kwa hiyo basi 0676915955 tunausoma ujumbe wako mfupi hapa. Tuko na Medi, afisa habari wa Mabasi FC.
Sawa. Muda unakwenda kweli kweli, wakati tunasubiri message yako
Wakati tunasubiri message, Medi, hebu tuambie mapokezi ya Mabasi FC kwa stendi zingine Tanzania, kwa viongozi wa stendi zingine Tanzania, mapokezi yake yakoje?
Dada mbona unataka kunigusa? Hizi ni siri yangu nilikuwa sitaki kutoa.
Ala?
kakulazimisha, kakugusa pale ambapo ndo amepapatia.
Kanilazimisha. Amepiga. Labda mimi kuwatoa hofu watu wa manispaa ya Kahama ni kitu kimoja. Mabasi kama basi tunapoizungumzia, sawa, tuwazungumzia ni stendi zote Tanzania. Stendi zote Tanzania. Ndio maana tumekwambia kutakuwa kuna bendi mbili.
Sawa.
Bendi moja itaanzia Nyasubi, sawa, ambako itakuwa na wenye viti wa stendi zote Tanzania. Wenye viti stendi zote Tanzania.
Wa stendi zote Tanzania.
Wenzetu wa Dar es Salaam wameshaingia tayari, Tanga wameshaingia tayari, na kizuri kwamba watu wa Tanga watakuwepo na Dar es Salaam watakuwepo jioni hapa katika kipindi.
Sawa?
Sawa sawa.
Ehe. Na hawa wanalao jambo kwa ajili ya mabasi kuitia mkono, kuisupport timu yao. Kwa ugeni uliokuwepo, nenda kambini kashuhudie shamla shamla, na saizi watu wa Nyasubi waangalie hapo, sawa, kwamba mabasi ikoje, kuna nini kinatendeka. Sasa ni mabasi tu yanakatisha hapo katika mtaa wao, na kuna mengine hajawahi kuyaona.
Mabasi bado hajawahi kuyaona mengine.
Mengine hajawahi kuyaona.
Mapya kabisa.
Hatari kweli kweli.
Kwa hiyo timu ina hamasa na sisi tunatoa hamasa kwa Watanzania wote na kila kona ya Tanzania. Kesho mje mwangalie kandanda lililokuwa bora, njoo na 2000 yako, zama uwanjani, wai mapema, kalia city, maisha yaendelee. Unaona, utaenjoy kila kitu. Njoo na girlfriend wako, njoo na nani, njoo na watoto wako, njoo enjoy bwana.
Lakini angalizo tu pale, chupa jamani hazitaruhusiwa, zitazuiwa mlangoni.
Ni kweli, ni
Kabisa.
Chupa za vioo zile, kuna watu wanaingia na vileo, soda, sijui nini.
kweli.
Ni hatari, ni hatari.
Hazitaingia uwanjani pale, zitazuiwa.
Ni kweli. Kwa sababu tutakuwa na familia zetu pale.
Zitazuiwa kwa sababu pia ile ni silaha kiusalama zaidi, zitazuiwa, hazitoingia hizo chupa. Kwa hiyo ni vyema ukaja kama una maji yako ya kopo vizuri kabisa kupitia 0676915955. Amina na Safina, huyo msemaji wa mabasi anajikosha tu, lakini bado hajachafuka. Kesho atachafuka kweli kweli na atalia, na tutamtaka baada ya kesho aje tena kwenye kipindi. Anaitwa Maguzu Mihambo, anapatikana Muhida.
Una lolote la kumwambia Bwana Maguzu?
Bwana Maguzu, mimi ni kitu kimoja ninachokwambia. Mimi kama afisa habari wa timu sijai kukosea hata siku moja. Hilo lielewe. Nikisema 10 10 kweli, nikisema 5 5 kweli.
Ni 5 cha kwanza, 5 cha pili.
5 cha pili.
Mai zetu tunawapa 10.
Na wewe kesho nakukaribisha, waalike na majirani zetu wengine wa huko, njoo uwanjani. Na mpira ukiisha mimi nitazungumza maneno haya na utanisikia. Mzee wa Majigambo.
Sawa.
Baba Furaha kutoka Nyashimbi Sekondari pale karibu na Nyashimbi Sekondari anasema anaisikiliza vizuri 88.7, lakini hilo ni bonge la mechi. Mabasi na Nyasubi anaisubiri kwa hamu sana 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 sana. Ameandika na kilugha humu.
Tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Ni kweli.
Togende Halomo.
Tugende halomo. Nadhani ndugu yangu kwenu kule.
Ameniacha ndugu yangu, wala sio vya kwetu hivyo, mwenye mgeni.
Haya, asante.
Ya tatu ni ipi?
Huyo msemaji anatabiri vizuri sana. Anaitwa Mashaka kutoka Kahanga ya Wendele.
Kaka Mashaka nasema asante kwa sababu mimi unanifuatilia sana katika vipindi hivi.
Sawa.
Na tukiliongea jambo sisi kama sisi mabasi huwa linatimia. Na tunawatoeni hofu. Labda ni kitu kimoja tu kuambia kwamba mabasi kama mabasi saizi kwanza wanakusikiliza. La kwanza hilo. Sawa. La pili, tuna kocha mzoefu, kocha kutoka ligi kuu. Wao wanaweza.
Hawawezi.
Huyu sawa sana Profesa Nabi. Kwa kipigo atachezea kesho ni kibaya.
Ila Medi. Hapana Medi.
Basi sawa, huyo ni msemaji ama afisa habari wa mabasi, anasema mabasi hakuna timu.
Nani tena huyo?
Message zimeanza kuingia kweli kweli, hatari.
Sawa.
Anasema mabasi hakuna timu ya kumtoa kwenye Gold FM Super League, wampe kombe tu maana leo mtu anakula 4 bila. Mabasi ni timu kubwa sana, yeye anaikubali hivyo.
Shukrani ndugu yangu.
Edward Ngusa wa Kilago Mgombani anasema da, hao mabasi ni hatari na nusu. Anasema Nyasubi mbona watakaa mapema tu?
Hiyo ni ya 5, bado moja.
Asante, asante.
Bado moja.
Mimi nahesabu. Mwalimu wa hisabati alinifundisha vizuri.
Da.
Uko makini.
Bado moja, bado moja.
Masingija Joseph Dima kutoka Homolwa Center, yeye anasema anaipata vizuri kabisa 88.7 Gold FM sauti ya dhahabu, tunasubiri robo finali kesho.
Tupate moja ambayo itakuwa inazungumzia mechi ya kesho ya mabasi na Nyasubi.
Sisi tunasema
Nani kesho anatoka?
basi watatuma.
Watatuma, okay? Sawa. Dakika 9 zimesalia kufika 5 kamili za asubuhi. Wakati tunasubiri meseji moja tu ambayo tutafunga nayo, tuambie chochote ambacho unatamani Watanzania wasikie, hasa Nyasubi.
Ndio. Mimi nachotaka kuambia kwamba Watanzania wote na wakazi wa manispaa ya Kahama kesho wafurike uwanjani.
Sawa.
Kuna utamu wa aina yake. Kuna utamu wa aina yake.
Wa aina yake.
Na mpira utakao kwenda kucheza kesho, nimekupa siri ya vitu vile viwili.
Sawa.
Sawa? Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangalia ni nidhamu ya mchezo.
Sawa.
Nidhamu ya mchezo na utimamu wa wachezaji wetu. Sawa? Na wachezaji wetu mpaka muda huu unavyokuambia wako timamu na kila mtu ana hali ya kumwadhibu. Labda nimwambie neno moja mdogo wangu Nyasubi ni kwamba mimi nimeemea. Narudia kauli hii.
Umehemea.
Nimeemea na nina wachezaji ambao yani yeye hawezi kutarajia kwamba wachezaji wao watacheza kesho. Mfano na watoto kutoka katika timu ya KMC.
Usajili huo.
Usajili KMC kabisa ninaye mtu.
Na mtu kutoka mimi Pamba ya Mwanza, na mtu kutoka Azam, nitawaua.
Basi basi basi, tusimalize utamu, tusimalize utamu. Naomba tuishie hapo kwa wakati huu hapa, lakini anasema hao mabasi wanakuwa wanawapangia mechi nyepesi sana, wanawarahisishia kuchukua kombe, ila hawana lolote. Anaitwa Henry, anapatikana Igomelo.
Yaani Nyasubi ni
Bwana Heli, bwana Heli, nikwambie ni kitu kimoja. Huyu Nyasubi ndo bingwa, ndo bingwa, ndo kombe hili bado amelishikilia bado.
Wa msimu uliopita.
Yes.
Sawa eh? Na mimi naye kutana naye na hata huyu Nyasubi mwenyewe kwanza anaogopa saizi, ana hofu kwenda kukutana na mtu ambaye mmalizaji. Mmalizaji. Kwa hiyo wanavyosema timu laini, wewe tafuta timu yote unayoijua kama Geita Gold au ni nani, njoo tujaribu uone, weka mzigo tufanye kazi.
Alafu ilete. Ha.
Mtwale Alfred wa Iponyaholo Ushetu anasema Medi, ama kweli mna jambo lenu, lakini kwa kesho we subiri tu utaona.
Naona ilikuwa nchembo, mambo ya nchembo. Kila kitu kinanyongeza. Au tuongeze bao mbili tukiachana zile 10 ambazo tumekubali kuwapatia mai zetu, lakini tuongeze mbili basi.
Ndio maana yake. Watu tuwapige dazani hao.
Tuwape dazani moja.
Tunawapiga dazani moja.
Tuwapige dazani moja.
Asante sana Medi kwa muda wako mzuri kabisa. Bila shaka ndugu zetu Nyasubi wamesikiliza uzuri kabisa, na mimi najua kesho tunakutana pale mapema sana kwa kiingilio rahisi sana.
Ndio.
Kwa mechi ya kesho 2000 ni rahisi sana.
Rahisi sana.
Robo fainali.
Tuache masiara.
Ni kweli.
Robo finali unatoa shilingi 2000 kweli kumshuhudia mabasi?
2000. Da bwana Kwanza na tarumbeta juu na magari ya kutosha.
Hapana. Na tarumbeta juu? Hapana. Na magari ya kutosha. Na zile siri zetu mbili bado zitakuwepo.
Zitakuwepo.
Ni hela ndogo sana. Tukutane kesho mapema sana pale Uwanja wa Taifa Kahama, kwa kiingilio cha shilingi 2000 ya Kitanzania. Hii ni Gold FM Super League 2022 chini ya wadhamini wengi sana, kina GVA wauza michele bora kabisa, na wengineo wengi sana.
Ndio.
Asante kwa wote, lakini Medi, sisi bana tunashukuru sana.
Nashukuru sana dada.
Tunajua baada ya kesho tutakutana kule kwenye viti virefu.
Ni kweli, lakini
Kesho jioni.
Yes.
nataka nikupe surprise dada yangu, neno moja.
Tena.
Surprise hii wimbo huu uende kwa ndugu zetu wa Nyasubi.
Ndio. Sawa.
Kwani kuachana shilingi ngapi kesho?
Nikajua kumekucha. Nikajua kumekucha.